Na mwenzangu David Nkya. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio shirika nchini Tanzania ni pamoja na Radio 1 na Bomba FM Mbeya. Kenya ni Count FM, Uganda Radio Lira na Voice of Karamoja. Nchini DRC Radio Muungano Beni na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia tunayapeperusha moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Israel imeishambulia tena Gaza na kuharibu jengo la tatu kwa urefu katika jiji hilo na kufanya idadi ya majengo yaliyobomolewa wakati wa operesheni yao ya kujaribu kulitwaa eneo hilo kikamilifu kufikia 50 kwa mujibu wa idara ya uokoaji ya Palestina, huku idadi ya vifo ikiendelea kuongezeka kutokana na mashambulizi hayo. Omari Mkambara na maelezo zaidi.
La mnara wa Haleluya lilitokea siku ya Jumapili na lilitokea wakati ambako vikosi vya Israel viliwaua watu 65 katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza, wakiwemo 49 katika maeneo ya kaskazini mwa eneo hilo ambalo lilikuwa limezingirwa. Jeshi la ulinzi la Israeli lilisema lilitoa amri za kuwahamisha watu kabla ya shambulio hilo na kudai kuwa jengo hilo lilikuwa linatumiwa na wanamgambo wa Hamas kama kituo cha uchunguzi na ukusanyaji wa taarifa za kijasusi. Hata hivyo, Palestina wanasema jengo hilo lilikuwa linahifadhi familia zilizohamishwa na kwamba raia wengi walikuwa wakiishi katika mahema ya jirani na eneo hilo la mnara. Halif El Nafari ni mmoja kati ya watu waliopoteza makazi yao katika eneo hilo.
Kwa jina la Mungu, hatujui tutaenda wapi. Usiku wa leo tutalazimika kulala barabarani. Alieleza kuwa hema lake na blanketi viliharibiwa na mlipuko huo na kwamba kila siku anahatarisha maisha yake kutafuta blanketi na chakula kwa ajili ya familia yake.
Israeli imeendelea kurusha vipeperushi katika jiji la Gaza likiwataka wakazi wahamie Al-Masawi kusini mwa ukanda huo, eneo ambalo linaelezwa kuwa ndio eneo salama zaidi kwa binadamu kwa sasa. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umesema kuwa kambi zilizoko eneo hilo zimejaa kupita kiasi na hakuna usalama. Wakati huo huo, Hamas imesema iko tayari kuketi mara moja katika meza ya mazungumzo kufuatia kile ilichokiita mawazo kutoka upande wa Marekani yanayolenga kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Katika taarifa yao iliyotolewa muda mfupi baada ya rais wa Marekani Donald Trump kwa kusema kuwa ametoa onyo la mwisho kwa Hamas kukubali makubaliano ya kuwaachia mateka walioko Gaza.
Taarifa yake Omari Mkambara. Tuangazie nchini Tanzania ambako serikali ya Tanzania imesema haina nia ya kubana uhuru wa habari ama kunyanyasa wanahabari siku chache baada ya kusitisha leseni ya maudhui ya mtandaoni kwa jukwaa la Jamii Forums. Mamlaka ya mawasiliano nchini humo TCRA imesema uamuzi huu umetokana na Jamii Forums kuchapisha taarifa ambazo zimeonekana kukiuka kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta kuhusu maudhui ya mtandaoni. David Nkya na maelezo zaidi.
Hatua hii inafuatia minong'ono iliyoibuka kutokana na kufungiwa kwa siku 90 kwa jukwaa hilo maarufu nchini Tanzania, huku mamlaka ya mawasiliano ya Tanzania TCRA ikisema kwamba Jamii Forums ilishindwa kutafuta maoni ya mamlaka katika baadhi ya picha na maelezo walioyaweka mtandaoni. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa amesema kwamba serikali haina nia ya kubana uhuru wa vyombo vya habari nchini humo.
Ukiukwaji huo umetokana na taarifa za kupotosha, kukashifu na kudhalilisha serikali, akiwemo pia rais. Sio nia ya serikali kubana uhuru wa vyombo vya habari wala kuwanyanyasa waandishi wa habari, isipokuwa tu pale ambapo chombo ama jukwaa fulani linafanya makosa. Tutaendelea kujenga mazingira bora ya habari na waandishi wa habari hapa Tanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Jamii Forums Maxence Melo amesema kampuni hiyo itakata rufaa ili kupinga maamuzi hayo ya serikali ambayo ameyataja kwamba yameathiri jukwaa hilo la habari.
Nasikitika kwamba maamuzi haya si maamuzi tuliyotarajia, lakini mwisho wa siku tulishaona dalili, kwa sababu kuna mambo mengi yaliyojitokeza hapo awali. Tunafikiria namna iliyo rafiki ya kuweza kukata rufaa. Tunasikitika kwamba tuliambiwa, kwa mfano kama Rostam, hatukuweka mizania.
Tukachukua taarifa za upande mmoja, lakini tumeona kuna wenzetu ambao wamefanya kwa upande wa pili, kwa upande wake Rostam bila kuchukua mizania, lakini hao hakuna aliyesikia wakichukuliwa hatua.
Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri nchini Tanzania, Deodatus Balile, amesema anapinga vikali kufungiwa kwa chombo chochote cha habari nchini humo na kuitaka serikali kutafuta njia sahihi zaidi ili kuondoa mivutano.
Msimamo wetu sisi kama wadau wa haki ya kupata habari na kama Jukwaa la Wahariri Tanzania, tumekuwa tukisema bayana kwamba tunapinga ufungiaji wa vyombo vya habari kwa sababu tu kuna habari moja ambayo ina matatizo. Tunapinga pia utaratibu wa watu kutumia vyombo vya habari kuchafua wengine.
Sheria hii ya maudhui ya mtandaoni ambayo ilipitishwa mwaka 2020 inaipa mamlaka makubwa TCRA na hivyo kuwa mwiba kwa watoa maudhui mtandaoni, kama anavyosema mwanasheria Fulgence Masawe.
Inaipa mamlaka makubwa sana TCRA kwenye usimamizi pamoja na kuwachukulia hatua wale wanaokiuka. Sasa changamoto kubwa ambayo tumeiona kwenye hii sheria ni kwamba mbali na sheria kuwa kali, anayekutuhumu ndio huyo huyo anayekutolea maamuzi.
Ndivyo inavyokamilika taarifa yake David Nkya. Kila mwaka huko Madhya Pradesh nchini India, vijiji viwili vinavyotenganishwa na mto Jam hukutana kwa tamasha la Gotmar, desturi ya kitamaduni ambapo maelfu ya watu hukusanyika kurushiana mawe. Tamasha hilo linalofanyika baada ya sherehe ya mavuno huacha mamia ya watu wakiwa wamejeruhiwa kila mwaka, na rekodi rasmi zinaonyesha zaidi ya vifo 12 tangu mwaka 1955. Mamlaka zinakiri kuwa zimeshindwa kutekeleza marufuku hiyo, zikisema imani za kienyeji zimekita mizizi sana. Wazee wa kijiji na wafanyakazi wa kijamii wanataka tamasha hilo likomeshwe, wakieleza athari kwa familia zilizopoteza wapendwa wao au kuachwa na majeraha mabaya. Mwandishi wa BBC Frank Mavura na simulizi zaidi.
Kila mwaka huko Madhya Pradesh, India, vijiji viwili hukutana kwa sherehe ya Gotmar. Lakini hii si dance, si muziki, ni sherehe ya kurushiana mawe, mvua ya mawe. Watu kati ya 40,000 hadi 50 hukusanyika kushuhudia, huku watu 500 hadi 600 wakirusha mawe kwa wakati mmoja. Matokeo yake sasa ni nini? Mamia ya majeruhi kila mwaka. Rekodi zinaonyesha tangu mwaka 1955 zaidi ya watu 12 wanapoteza maisha, na mwaka huu pekee karibu watu 1,000 walijeruhiwa.
गरीब जनता रहती है, उसको यदि पैर टूट गया।
Sasa fikiria hili, una kisasi na jirani yako wa kijiji cha pili, labda alikupokonya mke au mume, huwezi kumfuata, unasubiri hadi Gotmar ifike, kisha unaingia vitani, unasema leo ndio siku yangu ya kulipa deni kwa mawe. Hiyo mvua yake hiyo ataomba po.
लोगों की जो भीड़ है।
Wazee na wanaharakati wanasema huu ni utamaduni unaoleta maumivu zaidi kuliko furaha, lakini maafisa wanasema hawawezi kuupiga marufuku. Watu wanaamini ni sehemu ya tamaduni zao. Walijaribu hata kubadilisha mawe na mipira ya plastiki, lakini wapi. Kwa sasa Gotmar inaendelea, mapigano ya mawe yaliyojaa majeruhi, lakini bado linaitwa tamasha la mawe.
Tembelea mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa hiyo zaidi, BBC Swahili. Na sasa nampisha viwanjani Victor Kenani.
Shukran Martha. Tunaanza na tenisi ambapo Carlos Alcaraz aliibuka mshindi katika sura mpya ya upinzani wake mkali na Jannik Sinner akipata ushindi wa seti 4 na kurejesha taji la US Open. Mhispania Alcaraz alianza kwa nguvu na akastahimili mapambano ya Sinner katika seti ya pili kabla ya kusonga mbele na kushinda kwa seti za 6-2, 3-6, 6-1 na 6-4 jijini New York. Fainali ya wanaume ilicheleweshwa kwa nusu saa kutokana na hatua za ziada za usalama zilizowekwa kwa sababu ya uwepo wa rais wa Marekani Donald Trump. Bingwa mtetezi wa French Open Alcaraz alionyesha ubora na hivyo kuhakikisha anarudisha taji la US Open aliloshinda kwa mara ya kwanza mwaka 2022. Tuelekee kwenye mbio za magari ya langalanga ambapo Max Verstappen alipata ushindi wa kishindo kwenye mbio za Italian Grand Prix siku ya Jumapili mbele ya upinzani wa ubingwa na wachezaji wenzake wa McLaren Lando Norris na Oscar Piastri. Ulikuwa ushindi wake wa kwanza tangu mwezi Mei na watatu pekee msimu huu na ukakamilisha wikendi bora Monza kwa bingwa mara nne wa dunia ambaye Jumamosi aliweka rekodi ya muda wa haraka zaidi katika historia ya Formula 1 kwenye uwanja huo na kuchukua nafasi ya kwanza kuanzia mbio. Norris alimaliza wa pili karibu sekunde 20 nyuma ya Verstappen.
Na kupunguza pengo kwa Piastri katika mbio za ubingwa hadi pointi 31. Tukihamia kwenye MotoGP, Alex Marquez alivunja rekodi ya ushindi wa mfululizo wa mbio 7 wa kaka yake Marc baada ya kushinda mbio za nyumbani za MotoGP huko Catalonia. Marc ambaye ameshinda mbio 10 kati ya 14 zilizopita alikuwa ameshinda mbio za sprint siku ya Jumamosi baada ya Alex kuanguka wakati akiongoza akiwa amebakisha mizunguko 4 pekee. Tuelekee kwenye soka ambapo kipa wa Manchester United Andre Onana amekubali kuhamia kwa mkopo klabu ya Uturuki ya Trabzonspor. Uhamisho huo haujakamilika, lakini vyanzo vya karibu na mchezaji vinatarajia utakamilika kwa wakati ili acheze mchezo wake wa kwanza dhidi ya Fenerbahce siku ya Jumapili tarehe 14 mwezi Septemba. Dirisha la usajili nchini Uturuki lipo wazi hadi siku ya Ijumaa, jambo linalotoa nafasi ya dili la Onana ambaye yupo kambini na timu ya taifa ya Cameroon kukamilika. Nitakomea spoti hapo kwa sasa asubuhi ya leo. Shukran sana Martha.